Welcome viewers all over the world to your favorite show, African Woman Open Talk Show, kipindi mnachokipenda sana, na leo tutazungumza kwa lugha ya Kiswahili na kidogo tutachanganya na Kiingereza. Host wetu kama tunavyojua ni mama yetu Prophetess Trizah the Brigadier mwenyewe, mama ambaye ana upendo wa kuinua na kutia moyo wanawake, na mimi ni msaidizi wake, host msaidizi ambaye anaitwa Stella au MC Biela, nikiwa na host msaidizi John. Lakini leo utaona ndani ya nyumba ni tofauti, tuna mgeni wetu dada yetu Angel ambaye amejumuika nasi. Angel, karibu sana. Ujisikie uko kwenye kipindi ambacho wanawake wanakutizama kote Afrika. Tafadhali, sio Afrika tu, ni bara zote. Tunaomba mtutizame, shirikisha na wenzio, kipende kipindi na wafunze na wenzio. Karibu tunapokwenda kuanza kipindi chetu siku ya leo. John, unajisikiaje leo? Tuna mgeni, tuna kila kitu.
Nahisi kabisa kipindi cha leo kitakuwa fire.
Kitakuwa fire.
Tutapata majibu yote tunayotarajia na nina uhakika kabisa kuna mwanamke ambaye atajengwa leo.
Yes, mama, leo umetualika, tuna mgeni.
Yes.
Tuambie jambo lini leo tunakwenda kuzungumza.
Baada ya kuwa na wiki ambapo nilikuwa East Africa TV kuzungumzia swala la unyanyasaji kwenye masuala ya ndoa na wanawake, nimeona ni muhimu tuendeleze, ingawaje tulikuwa tumeshaanza pale mwanzo, lakini hebu turudi, maanake nimekuja nimekutana na wanawake ambao nimekuwa nikiwafanyia counseling na kuwazungumzia, na nimeona nao wamekuwa kumbe wanapitia makubwa.
Okay.
So kwa hiyo ndio nimeona leo mtazamaji mwenzetu, tutakuwa tunazungumzia swala la unyanyasaji kwenye ndoa na pia swala la kusamehe.
Sana. Yes. Yes. Right.
Lakini kwanza hebu tuanze na hili swala. Wanawake kwenye jamii, unakuta mtu anang'ang'aniziwa akae kwenye ndoa, ndoa mwishowe inakuja kuleta madhara hata ya uuaji.
Yes. Makubwa kabisa, ni kweli.
Very true sana.
Na leo tuko na dada Angel ambaye naye kashapitia mambo magumu, ana shuhuda yake na najua kabisa itakujenga.
Yes.
Umeshakuwa ukisikiza shuhuda zangu hapa na pale, lakini leo tumemleta da Angel ambaye amekuwa amepitia mambo sio kama magumu, lakini mazito, shuhuda, yani mambo makali.
Yes. Yes.
Naomba tu umsikizie Da Angel. Tumeshukuru Mungu juu ya wewe kukubali kuwa nasi siku ya leo.
Karibu.
Mungu akubariki, Mungu aendelee kukuinua ili ubadilishe na maisha za wanawake wengine.
Yeah.
Ukimwangalia Da Angel utaona ana alama, ana alama kwa mkono. Ukiangalia unamuona ana alama na sio moja. Yani hebu Da Angel tuzungumzie, tuambie kitu.
Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Nimeamka niko salama mimi na familia yangu
Amen.
Amen.
na watoto wangu.
Amen.
Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ilitokeaje Da Angel mpaka ukajipata yani?
Na hizo alama zote na yote yaliyokutokea, nini kimetokea? Labda watazamaji wanakusikiliza kwa sasa.
Kwanza mimi niliolewa nikiwa bado mdogo.
Oh.
Ndio lile swala nilikuwa naambia watu, tatizo kuingia kwa ndoa ukiwa umri mdogo.
Nakuona.
Ukiwa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 17.
Sha.
Wow.
Hebu watazamaji mjisikilizie mambo. Nyinyi watoto ambao mnakimbilia ndoa miaka 17, msikizeni Angel, mtajifunza kitu.
Niliolewa na miaka 17, 2008. 2010 nikapata mtoto wangu wa kwanza anaitwa Jackson. Siku nilipojifungua yule mtoto nilikaa kama miezi miwili, nilikuwa bado sijamsoma yule mwanaume. Tumekaa naye kama mwaka mmoja, mwaka unaofuata ndo nikapata ujauzito nikazaa yule mtoto. Nimezaa mtoto ana siku kama ana wiki. Alichelewa kurudi, alienda kuangalia mpira. Hata anigongea mlango, mimi nilikuwa sijasikia. Baadaye nikaamka nikamfungulia, alinipiga.
Hebu subiri kwanza hapo. Kwanza umesema uliolewa ukiwa miaka 17. Kwenye hii miaka 17, je, mlikuwa mshajuana?
Hapana. Tulijuana naye, yeye alikuwa anauza viatu. Makumbusho.
Wakati unaendelea kuelezea story Angel, ongeza sauti kidogo ili watu waweze kusikia zaidi.
Ni watu wakusikia. Yes.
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 Ongeza sauti kidogo.
Mimi nilikuwa sijaokoka. Na yeye mwenyewe alikuwa hajaokoka.
Aha.
Okay.
Alikuwa anakunywa pombe, anavuta sigara na alikuwa ni rasta. Siku mimi nilikuwa nataka nitoke na wenzangu, nikawa nimeenda kutafuta viatu Makumbusho.
Nikanunua viatu kwake, akaniongezea na kingine.
Aha. Ukahongwa hapo. Aha.
Penzi ikaanza.
Mahusiano yangu yalianzia hapo na yule baba.
Okay. Aha. Turudi pale kwenye ile hadithi. Umesema sasa alikuwa na wakati una mtoto mchanga wa wiki moja, akarejea akiwa amekunywa, alafu akagonga ukumsikia.
Huyo mdogo.
Hapo sasa ulikuwa na miaka mingapi wakati anakuja kugonga?
18 sasa.
Aha.
Kwa sababu nilikaa mwaka mmoja, hapo wa pili yake ndio nikapata yule mtoto wa kiume.
Okay.
Jackson.
Jackson.
Yes. Akakugongea.
Akanigongea, nikafungua mlango. Chakula kilikuwa mezani, nilikuwa na mdogo wangu wa tatu kuzaliwa anaitwa Lina wa kike.
Okay.
Alinipiga siku ile, nikakimbilia kituo cha polisi kipo karibu na hapo tulipokuwa tumepanga usalama Bunju.
Kwa sababu ulichelewa kufungua mlango.
Alinipiga sana, nilikimbia na taulo kutoka usalama hadi kwa jeshi. Kuna dadangu mmoja anaitwa Lilian ambaye alinisaidia kipindi najifungua, ndiye aliyeniita kwa la Bunju kupanga.
Wow.
Akaniambia mbona kuja na taulo? Nikasema nimepigwa, naomba ukanisaidia. Akaniuliza mtoto, nikamwambia mtoto yuko nyumbani. Hata wale mapolisi wanaenda kumwangalia ukuta akakimbia. Sasa ikawa ni tabia yake. Miaka inazidi kwenda, kidogo tu ana hasira kiufupi.
Na Angel.
Alikuwa na hasira.
Na lakini ukawa ukipigwa unakimbia alafu unarudi tena pale pale.
Narudi tena naendelea kuishi. Kuna kipindi nikawa nimekimbilia Tegeta kwa kaka yangu anaitwa Frenki. Alinipiga siku hiyo, wifi yangu akaja akasema inabidi hapa tuondoke. Mpaka mwenye nyumba akasema hapa mimi sitaki kukaa na nyie kwa sababu anakupiga, ipo siku atakuua na wewe umetoka kujifungua.
Yes.
Yani imagine ana mtoto mdogo. You have a young baby of 1 week and you're beaten until you have to run to other people. Wow. Ni jambo ambalo linaweza kujifunza sana.
Kabisa.
Na lakini ukaendelea na hiyo ndoa, ukienda kwa kaka bado unarudishwa.
Nikaendelea na hiyo ndoa kwa sababu akanifuata.
Aha, okay.
Tunaongea naisha narudi na anasema nitabadilika.
Na kabla ya kuingia kwenye ndoa, lakini mimi nina swali kwa dada Angel.
Lakini pale sikufunga ndoa, tulikuwa tunaishi.
Ulikuwa bado hujafunga ndoa?
Okay.
Okay, kwenye mahusiano.
Tulikuwa tunaishi.
Ah, okay.
Ndoa tulikuja tukafunga baadaye sana.
Okay.
Nimeshazaa na watoto wote watatu.
Wangapi sasa hiyo? Watatu. Okay.
2015 ndipo tulipofunga ndoa, tumefungia Bunju.
Okay.
Okay. Sasa hapo uko na miaka mingapi?
Hapo mpaka kuanzia pale miaka sio mingapi mpaka 24.
Sio 24.
Ha, ndio ushapata watoto watatu na mkafunga ndoa.
Watoto wangu watatu. Tukafunga. Wale watoto wawili wapo kama mapacha wanakuja naye hapa.
Okay.
Nimezaa 2015 mwingine 2014.
Ah, walifuatana.
Okay, wamefuatana.
Wanafuatana. Wale wengine nilikaa sana kwa sababu nilikuwa bado naogopa kuzaa tena mtoto kwa sababu alikuwa bado. Yaani nilikuwa bado namwangalia, je, atabadilika?
Ha.
Lakini wazazi wangu wakawa wanasema wewe endelea kunani kuvumilia.
Miaka 6.
Sababu
Miaka 6 unapigwa ukitegemea atabadilika na wazazi wanakuambia baki.
atabadilika.
Ndio kile ulikuwa unatufundisha.
Wananiambia nivumilie, hata mawifi zangu walikuwa wananishauri vumilia. Wale mimi
Na wanaona kabisa una maalama, umeshapigwa hapo, hata mjafunga ndoa, mnaishi.
tunaishi.
Lakini mwishowe ukaenda kufunga ndoa na mtu ambaye bado anakupiga, yani anakuumiza.
Bado nikaenda kufunga ndoa. Nimekaa manake babangu aliniambia nimeshachukua mahali ya watu.
Tamaduni za Kiafrika.
Huwezi ukasema urudi nyumbani.
Aha.
Wewe endelea.
Somebody who is watching us, can you hear what she's saying?
Wow.
That she got married at 17 years and she got beaten until she got 3 kids. She was 24 when she got 3 kids, and she continued being beaten and running away. And by the time she was coming back, she was back and forth with her marriage.
Yeah.
But every time she ran away from the beatings, the family, we are Africans, and that's why we're dealing with matters of African women.
Yeah. Yeah.
Yes.
Because when you go back home, you're always told, no, go. I've taken the dowry. That's what she says. The father said, I've already eaten the dowry, so you have to go back.
Yes. Mm-hmm.
I can't allow you to stay here.
Yeah.
And it's amazing. A time has come, women, we need to stop watching this, because by watching and pushing somebody to go back, it's like you're also just giving power to the man to continue beating your daughter, to continue beating your sister. So we need to show this man that no, they have to stop it or you kill it.
I mean, like, you just pull out the marriage, but you can't continue being in a marriage where you're beaten every other day. As you can see, she has a lot of marks, and when we come back, she's going to tell us exactly at what point she was beaten until she got all these marks. Even her face, it's only that, my makeup artist has done some small touches here. So you can see she has marks all over her face, and we will hear the story. It caused death to one of them.
Yeah.
So let's just stay connected until we come back. We're going to continue to hear what happened to her. But I encourage you who is watching us, stay connected so you can see the way out. I am here to guide you on the way in or out, as we listen to her. I love you so much and stay connected, you African woman. It doesn't matter your continent. What matters, you understand what we are talking about, African women and cultures and societies and all what it entails. No woman deserves to become a battlefield of any creature.
Oh, yes.
Nobody should make you become their drum. You are created with God's image and you're beautiful, and there's something beautiful about you out there. Don't stay in a place where you're not appreciated. Never see yourself through a person who does not value you.
Yeah.
We're going to be back. God bless you. Shawana sasa bado mmeendelea na unapigwa tu, bado aliendelea kukupiga?
Wakati kashaokoka tayari, alienda tena kuangalia mechi, akagonga mlango, mdogo wangu akusikia. Alitupiga wote sasa. Mimi na mdogo wangu.
Ha?
Wow.
Saa 8 usiku. Kile kisu akachomoa panga, akanikata, alikuwa hapa kwanza kunikata hapa. Panga lilikuwa kali.
Alikuwa anataka kuchinja.
Alinikata mara nyingi sana hapa.
Sure. Viewers, welcome back. This is African Woman Open Talk Show. Here it is Prophetess Trizah, joined in by my co-host Stella or MC Biara, together with Joanne. And today we have a guest in the house, Angel, who is sharing with us her testimony aliyoyapitia kwenye ndoa yake.
Yeah. Yeah.
Yalikuwa ni mambo mazito makubwa. She's really suffered. I salute her because many women would have given up. But she's going to tell us more of her story.
Yeah.
She said she got married at, she started living with a man at the age of 17.
17.
Then they got married at the age of 24.
Yeah.
Kwa hiyo nini ilitokea baada ya ndoa? Mlishaoana sasa bado mmeendelea na unapigwa tu, bado aliendelea kukupiga?
Hakuniendelea kunipiga, ila aliendelea kuwa na hasira.
Okay.
Okay.
Hata kama unataka kumsema mtoto anakasirika, anaweza kukupiga wewe badala ya mtoto.
Okay.
Ukiwa unamuonya mtoto wako mwenyewe.
Ukiwa unamuonya mtoto.
Aha.
Yani ana hasira, yani ana hasira ile.
Lakini pale akakata kukupiga.
Akakata kunipiga. Alikuja kunipiga tena siku moja.
Okay. Lakini nini kilifanya akate kukupiga? Aliokoka au alibadilika tabia au nini?
Alivookoka alibadilika tabia kidogo, ila akawa na hasira.
Okay.
Hasira iliendelea pale pale.
Kwa hiyo kipindi kile aliokoka ndo mkafunga na ndoa, mkaendelea na ndoa yenu, mkapata na watoto, lakini akaa bado ana hasira, lakini at least hakupigi.
Na ndo ana hasira. Anipigi ila akawa na hasira.
Sasa nini kitokea mpaka kukafikia hapo?
Alikuja akanipiga baadaye. Hapo tena alikuja usiku, kati kashaokoka tayari. Alienda tena kuangalia mechi, akagonga mlango, mdogo wangu akusikia. Alitupiga wote sasa. Mimi na mdogo wangu.
Ha?
Wow.
Saa 8 usiku tukakimbilia kwa mjumbe. Nikabeba wale watoto wawili hawa, nikaondoka nao nikaenda kwa mjumbe. Mjumbe akaniambia napiga simu ije defender. Baadaye akanigeukia akaniambia lakini tutakapopiga simu mume wako atamvunja miguu. Ile huruma mimi ikanijia, akivunjwa tena miguu inakuwaje?
Lakini hiyo ndio upendo wa wanawake wa Kiafrika mama.
Yes.
Ukifika ukafikia tena wakwako tena ndo anapigwa, unaona kabisa moyo tena unakuvunja.
Yani moyo unakuuma kabisa.
Akawa amenipasua hapa na nani ya redio.
Wow.
Akanihudumia na jicho likawa limevimba. Nikamwambia mjumbe mimi anipe tu hela tu niende hospitali. Kweli akanipa, nikaenda hospitali tukaendelea.
Kesi ikawa imeisha hiyo.
Imeishia hapo.
Wow.
Hakunaga kesi za wapenzi wanasema, wanasemaga zimaliziwe kifamilia.
Wanandoa.
Ni labda kama wewe utake kuiendeleza,
Eh.
serikali itakusupport, lakini ni wewe ukubali basi mwende juu kwa juu.
Mm.
Lakini that is baada mmeshajaribu kusuluhisha kifamilia, imekataliwa, then imeshindikana, then maybe they can come in and support depending na nchi na sheria ya nchi.
Imeshindikana. Okay. Okay.
Lakini hamna Sheria yoyote inamkubalia mtu akunyanyasa kwa kukupiga vitu kama hivi.
Lakini mama, wewe kama mtumishi wa Mungu, hapo unapopigwa hivyo uko unaenda kushtaki kwenye huduma kama kuambia mwenzangu ananipiga au kitu kama
Kwa kweli sikuwahi kusema kwa sababu mimi waga ni mkimya. Yaani sipendi kuongelea mambo ya nyumbani kwangu. Nilikuwa nakaa kimya.
Aha.
Hata
Lakini kwanza tunamshukuru Mungu juu ya huyo mjumbe ambaye alikusaidia.
Alitetea.
Ni wewe kwanza ukasema wajumbe wa jameni, tunamshukuru Mungu juu ya nyie na muendelee kuwasaidia na wengine.
Amen.
Because tusipowasaidia tutajipata basi mwishowe tunapoteza.
Tunapoteza watu.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu juu ya huyo mjumbe. Lakini niwaambie na nyinyi ambao mnatuangalia muda huu na masaa haya, ni vizuri siku zote ukiwa umefunga ndoa ya Kikristo uweze kurudi kule ulikofunga ndoa kama uko na matatizo ya ndoa, hata kama mjumbe anakusaidia.
Yes.
Tunasema familia ni ya jamii. Kwa hiyo tunaunganika, wajumbe wapo. Wewe ukiwa na tatizo kimbilia mjumbe. Kesho yake ukiamka usinyamazie lile tatizo. Ni muhimu sana sasa uamke uende kwa mtumishi wa Mungu ili awaite nyinyi wote, awasikize na aweze kuonesha kama ni pepo liondolewe kwa
Yes.
Niombe.
maombi, kama ni kuzungumziwa mzungumziwe kupitia mistari na kuweze kuwa na mabadiliko.
Yes.
Mimi hivyo ndivyo ningewaambia wanawake wafanye kitu cha hivyo
Yes.
And on that note, mama alivyosema kwamba baada ya kufunga ndoa mume wake alikuwa ameshaokoka na kwamba the beating ikapungua.
and you'll be, helped. Yes.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba kwenye wokovu kunaweza kukabadilisha tabia ya mtu, kwa sababu kama ninavyoweza kusema maybe kwa kuwa alikuwa ameshaokoka mwanaume akaacha kumpiga, Dada Angel angeendelea kumsisitizia labda twende kanisani, twende tukawaone wazee wa kanisa and all that, beating ile ingeacha au ni tabia ya mtu au inakuwaje?
Sasa unakuta kama yule ana spirit ya anga.
Mm.
Kwa sasa kwa mfano wangekuja kama kwangu, kama uko na ile kesi kama ya hivi uje kwangu. Uzuri mimi ni nabii, kwa hiyo I would be able to pick, nina uwezo wa kuona hiki kitu ni spirit.
Yeah.
Maanake nikiangalia ni spirit ilikuwa imewekwa ndani yake. Juu unakuta mtu kama yule ana hasira za hivyo, ni spirit imemwingia, kwa hiyo inafanya kazi ndani yake, na
Yeah. Yeah.
Okay.
utakuta ni kitu kina mizizi mizito sana, kwa hiyo kinabidi kifanyiwe kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Uh-huh.
Kwa hiyo anabidi aje ili tuangalie tatizo ni nini.
Yeah.
Tukiona ni spirit, tunamdeliver kutoka kwenye ile spirit. We deliver you from that spirit, and then tunaweza kukupa counseling because some spirits zinakuwa zimekaa sana ndani.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo imeshamzoea, ni kama umeshakuwa partners.
Mm-hmm.
Kama mimi vile ni nabii, mimi partner wangu ni Holy Spirit.
Yes. Holy Spirit, yeah.
Kwa hiyo najua vitu vyote ninavyovifanya vinaendana na Roho Mtakatifu,
Na Roho Mtakatifu.
Yes.
na lazima hizo vitu viendane na vitu vya kumfurahisha Mungu.
Wow.
Nikaona mtu jana ameandika, inakuwaje mtu anajiita ni nabii, anahudumu, anafanya vitu, anafanya miracles. You know, you do all these miracles, lakini hauna upendo, hauna kindness. Kiukweli hata mimi naona kama hapo Roho Mtakatifu hayupo kwenye kazi.
Hayupo kazini.
Juu kama uko na kazi, matendo lazima yataendana na Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo wanaume wengi na watu wengi unaona wana tabia kama hizi spirits ya anga. Juu hii ni spirit ya anga, itabidi siku moja tuje tuizungumzie.
Yeah. Kabisa.
Yes.
Ni kitu ambacho kinafaa kufunguliwa.
Mm.
Sasa watumishi wa kawaida saa zingine wanashindwa kuua na macho ya kuona ile spirit, lakini manabii tunaitambua sana.
Yes, na nakumbuka mama, hata mimi ni shuhuda wa kweli, nilikuwa na hasira sana.
Yes.
Mm.
Na mama aliniombea hapa, huwezi ukaamini, yani hasira nilizokuwa nazo nilibadilika sana.
Yes. Yeah.
Sasa dada Enda, labda tuendelezee, tumalizie hii habari yako ilikuwaje sasa ukafikia hapo?
Haikuchukua muda aliponipiga hapa, tukakaa tena kama mwezi.
Mm.
Pale kwangu ni tupo karibia na kanisa ambapo tulikuwa tunaabudu. Kwa hiyo kwangu wageni hawaishi. Na mimi huwaga napenda kuishi na watu.
Eh.
Kwa kweli watu hawakosekani, wanakuja huyu wanakuja huyu.
Mm. Mm.
Anayekuja mwingine anamwambia maneno ya tofauti, unaweza shangaa alitoka vizuri, akirudi anakuja na hasira.
Mm.
Unajiuliza imetoka wapi? Ananiambia sijui kaniambia kitu. Nikasema kwa nini unapenda kuwasikiliza watu? Kwa nini kuniuliza kwanza mimi?
Mm.
Yaani hicho kitu. Na ndicho kilichompelekea na hasira yote kuja kuni nani hivi.
Yeah. Kwa hiyo alikukata, alikufanyaje? Hii ilitokea nini?
Yaani nilikuwa nafanya biashara zangu za matunda.
Eh.
Okay.
Kwenye beseni natembeza nauza.
Okay.
Ikafika kipindi cha mvua, nikawa yale matunda tena hayauziki.
Okay.
Nikapata tenda ya kupika chakula kwa mafundi na nikamshirikisha, nimepata sehemu ya kupika, akasema we pika.
Mm.
Mm.
Siku moja nipo dukani, fundi aliniambia wewe utakuwa tunanunua wenyewe vitu, wewe unapika tu tunakupa hela yako.
Hela yako. Mm.
Nipo dukani nanunuliwa mboga, na mama mmoja tulikuwa tunasali naye na ni ndugu yake wa huko kwao sehemu moja, alikuwa anamuita kaka, mimi ananiita wifi.
Mm.
Akaniambia nimemkuta wifi dukani anakunywa soda hapo, amenunuliwa vitu. Asijue kwamba nimenunuliwa vitu kwa ajili ya kwenda kupika. Kaenda kumwambia wakiwa kanisani.
Kuwapikia.
Hapo wameshasali, wametoka nje, akaanza kumwambia mambo kama hayo.
Mm.
Mimi nimeshapika chakula, sikwenda hata ibadani Jumapili, maana yeye alikuwa hana kazi. Sasa mimi ndo naifanya kazi kusapoti maisha ya watoto.
Mm. Familia.
Mm.
Mm.
Nikawa nimepika chakula changu nimepandisha juu kwa kuwapelekea.
Mm.
Nimekaa kidogo nashangaa simu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko huku juu. Akasema ishia huko huko.
Mm.
Nikasema nitaishiaje huku huku? Mimi nimeshakwambia ishia huko huko. Nikasema hapana, ngoja nirudi.
Mm.
Nikawacha wale wanakula chakula pale nikarudi.
Mm.
Nafika pale akaniambia ingia ndani. Sasa mimi kwa sababu namjua tayari ameshaanza kutetemeka.
Mm.
Eh.
Na hiyo spirit naona inamfuata na mtoto wangu huyu wa kiume mdogo. Akiwa na hasira anatetemeka kama alivyokuwa baba yake. Mpaka macho yanabadilika yanakuwa mekundu.
Tumekataa. Mm. Mm.
Nilipomwangalia kwenye macho hivi nikaona tayari. Nikasema hapa siingii.
Mm.
Nikawa nimesimama kwanza, hasira ikapungua, nikarudi nikakaa. Nimekaa mguu mmoja nje, mguu mmoja nimekaa kwenye kiti cha mlangoni ili akitaka kufanya lolote niwe
Mm.
Ukimbie.
tayari kukimbia.
Kimbie.
Eh.
Alitaka kunipiga, anajifunga mkanda wake vizuri, akapiga hodi mtu, hakunipiga.
Mm.
Huko anaendelea kuongea. Kwa hiyo nataka tena asimame tena anipige kama amepiga tena mtu wa pili. Katoka
Mm. Mungu anatuma
Ah.
kanisani.
malaika kuokoa.
Kaniambia nimekuja kukusalimia, sijakuona leo.
Yeye ni Mungu tu.
Nikasema nilikuwa na kazi kidogo.
Mm.
Hakunipiga mpaka watu watatu. Baadaye akaondoka. Aliporudi usiku akaniambia naomba uondoke, mimi nataka kuoa. Nikasema nitaondokaje kwa mfano, niende wapi hivi nilivyo?
Mm.
Naenda wapi? Kwanza hapa kama amepiga simu kwa baba yangu na mdogo wangu, akaniambia mimi huyu mwanamke namrudisha nyumbani.
Wow.
Ameshawaambia kule.
Mm.
Mdogo wangu akanipigia simu anayenifuata, shemeji kapiga simu anakurudisha. Nikasema atanirudishaje mimi nyumbani? Anilete yeye.
Mm.
Mm.
Mimi aweza kaniambia niondoke tu, nitaondokaje?
Mm.
Siwezi kuondoka.
Eh. Mm.
Nikamwambia labda cha kufanya hapa tuondoke wote, mimi na wewe, tuache watoto hapa.
Mm.
Sababu mimi nyumba ni ya watoto. Mimi kaniambia nikaondoke, nikaenda wapi?
Mm.
Baadaye kaondoka. Mimi nimebaki pale, hata ila kule sikufuata kule juu. Nilikuwa nimeacha na vyombo vyangu kule kule.
Mm. Mm.
Ikafika usiku akaingia chumbani. Mimi labda anachukua labda nani hii wanaita talaka.
Mm.
Kumbe amechukua karatasi tuandike tuuze ile nyumba, tugawane kila mtu aondoke.
Mm.
Wow.
Wow.
Akanilazimisha ni saini, kashaandika, nikasema sawa, kwa ili kumkubalia asinipige pale.
Eh.
Nikamkubalia kweli, akaandika, akaniambia lakini nataka uondoke. Nilala usiku siku hiyo, yani nina wasiwasi.
Mm.
Kweli nikawa mimi nimefanyaje, nimeondoka.
Mm.
Nimwache kwa na nilimwaga, nilimwambia ngoja tu niondoke kwanza.
Yes.
Mm.
Hasira yako ikipungua nitakuja. Mimi hawa ni watoto wangu, lazima nije tu kuwaona. Nikakaa kama siku tatu kwa ndugu yangu, akawa anapiga simu watoto wanamsumbua wananitaka mimi.
Eh.
Mm.
Nikamwambia lakini amesema ipo siku atanifanya kitu kibaya na mimi nafsi imeshakataa. Yaani nilikuwa hapo tayari nimeshakata hata mahusiano naye, nalala na watoto kwa sababu tayari ameshabadilika kawa mkali kupita.
Yes.
Eh.
Na hapo ulijua kama na mwanamke mwingine au tu anakutishia?
Hana mwanamke, alikuwa ananiambia anatisha,
Eh, akutisha.
Mhm.
hana kweli.
Kabla hujaendelea lakini Angel,
Mm.
Mm.
mi nina swali.
Mm.
Wakati anaendelea kukutishia uondoke and all that, ukamwachia watoto.
Mm. Mm.
Amewahi kuwa na historia ya kupiga watoto wako wakati wewe haupo labda, au watoto wameshawahi kuja kucomplain kwako kwamba wamewahi kupigwa na baba?
Waka nawapiga na yeye na mimi nikiwepo. Ila
Ah.
Mm.
mimi tu ndo alikuwa hataki niwapige watoto.
Okay. Okay. Lakini anawapiga watoto na anakupiga wewe.
Ah.
Ehe, kwa hiyo?
Kwa hiyo baada ya siku 3 ulirejea.
Sikurejea siku tatu, nilikaa kama wiki, akawatumia majirani zangu akanipigia simu.
Mm.
Amesema urudi, ilikuwa ni hasira.
Mm.
Nikamwambia mimi kwa kweli moyo wangu sasa hivi umeshagoma.
Yes.
Siku naondoka kwa ndugu yangu akaniambia unaenda, lakini mimi roho hainipi. Ilikuwa kama siku ya leo Jumatano tarehe 18 kama ilivyokuwa siku ya leo.
Mm. Wow. Oh.
Akaniambia we nenda. Nikafika pale nyumbani sikumkuta. Nikakuta kashaondoka. Ilipofika usiku nimelala, kuna sehemu tulikuwa tunachukua mkopo.
Yes.
Mm.
Nikawa nimeenda kukopa 900,000.
Mm.
Nimechukua hela, tukawa tumechelewa kule kuruhusiwa kurudi nyumbani.
Eh.
Nikafika nyumbani kwenye saa 4, yeye
Mm.
Mm.
hajarudi bado.
Mm.
Nikafika pale nikamuuliza mdogo wangu mmoja alikuwepo, ni huko kwetu sehemu moja, alikuwa mjamzito.
Mm.
Alikuwa anafanya kazi sehemu, akawa amepata ujauzito, sasa akawa hana pa kuishi. Nikasema njoo ukae hapa nyumbani.
Okay.
Baadaye amerudi saa 4 saa 5 hivi. Kaja kimya kimya, kaingia kule tulikuwa tumekaa mimi na mdogo wangu, hajanisalimia wala hajasema chochote. Kaingia sebuleni, kawasha TV anaangalia. Mimi kule chumbani kwetu niliingia, nilikuta mfuko huko ndani ya box, ila sikuangalia kuna nini.
Mm.
Kumbe mle alikuwa amehifadhi panga,
Ha?
Jehova.
kisu na sumu.
Mm.
Wiki moja nyuma, wakati bado sijaondoka, niliota kama anataka kunipiga na gongo. Nikamtuma mdogo wangu, chungulia uvunguni kuna nini? Akaniambia kulikuwa na mti fulani. Nikasema utoe kautupe nje. Akaenda kuutupa.
Wow.
Nilipomuuliza akasema ni wa kupigia wezi nje kwa sababu wakija, kwa sababu kulikuwa na ulinzi shirikishi ule mtaa tuliokuwa tunaishi.
Uwezo akija. Mm.
Mm.
Mhm.
Kwanza mimi nikawa naishi tu kwa wasiwasi. Kwa kweli niliishi kwa wasiwasi. Baadaye siku hiyo nimerudi kuchukua hiyo hela, nikawa nimeweka chini ya kiti.
Mm.
Nilitaka nimkabidhi ile hela. Niliona kaja kitofauti zaidi. Ile hela nikawa nimeweka kwenye kiti, nikawa nimelala na mdogo wangu.
Mm.
Mimi nimelala mwanzo, huyo mdogo wangu akike kalala katikati, mwishoni kabisa kalala mdogo wangu. Ilipofika saa 8 usiku, nikahisi upepo umeingia. Nipo kwenye usingizi mzito tumelala.
Mm.
Upepo ukaja ukanipiga, nikashtuka. Nimelowana jasho mwili mzima. Yeye nashtuka namuona yeye yuko kwenye mlango, ndo ameshika kisu ananyata. Kashapiga hatua ya kwanza, anataka kupiga ya pili.
Wow.
Swa.
Nikamuita Baba Jaki, hakuitika, akashtuka kwa sababu nimemuona. Akatupa kile kisu, akachomoa panga, akanikata.
Mm.
Alikuwa hapa kwanza kunikata hapa. Alinikata na mshipa, hii nilishonwa. Alinikata mpaka ndani, akanikata. Nikamwambia kwa nini unanikata?
Mm.
Hakuongea kitu chochote. Kwa pale nikasema mimi kwa kweli sitakufa kwa kuuawa kama kuku.
Mm.
Wakati nikachomoka kwenye ile neti, mlango alafu kupo giza sasa, hajawasha tata, kupo giza.
Mm. Mm.
Nikaruka kitandani nikaendelea. Wakati anaendelea kunikata mimi nilikuwa nakwepesha nani yangu shingo, maana panga
Shingo.
Haikuwa kuchinja.
lilikuwa
Yeah.
Mm.
kali. Alinikata mara nyingi sana hapa.
Mm.
Sure.
Mpaka wale kunishona walipata shida sababu alienda kutingisha mpaka mfupa wa ndani.
Yeah, inaonekana mishono kabisa hii.
Mm.
Akanikata basi akakimbia, akaacha lile boksi pale. Sumu tayari kashatia mfukoni, kwenye mfuko wake.
Eh. Mm.
Akakimbia, akakizani mimi tayari nimesha kufa.
Kufa.
Mm.
Akaenda mbele huko, akajificha huko, akanywa sumu, akapiga mwenyewe simu polisi kwamba nimekunywa, nimeua na mimi nimekunywa sumu.
Wow.
Majirani zangu kwa kweli walinisaidia. Na yeye mwenyewe alipewa maziwa kule ili wanani wamuokoe,
Mm.
Waokoe maisha yake.
waokoe maisha yake.
Mm.
Akatapika ile sumu, ila sasa hakupelekwa yeye hospitali. Mimi nilikimbizwa Mwananyamala nikiwa na damu 3 na sikwenda kuongezwa damu.
Oh.
Wow.
Daktari alinishona, aliniambia wewe damu yako iko vizuri, tukushone haraka haraka, maji tu haya haya
Wow.
Yes.
Saidia.
Takusaidia.
yatasaidia.
Wow.
Kwa kweli wakanishona kama ameokoa maisha, lakini mimi nilijua moja kwa moja mimi siishi.
Mm.
Mm.
Sababu nilikuwa nahangaika, natamani ninywe maji.
Mm, kwa sababu ya kuishiwa na damu.
Kuishiwa na
Yeah.
Wow.
damu, yaani kiu kimenibana cha ghafla na hangaika.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka akafa?
Yeye alikunywa sumu.
Bado wamemflash ile sumu haikuweza ku
Alifia polisi huko huko kwa sababu hakupelekwa hospitali.
Ah, kwa hiyo haikutoka sumu yote, labda ikaendelea ikammaliza.
Ah.
Kaendelea ikamaliza.
Mama, hii ni ajabu sana.
Jesus.
Na ni wanawake wengi ambao wanatusikiliza leo wamepitia changamoto kama hizi.
Sana. Sana.
Ameshaona, unasema, amesema ameona maono, amepata na ndoto, ameona na kila kitu kinavyofanyika mle ndani.
Yes.
Lakini kwa sababu mume amempigia akamwambia watoto wanakuita, karudi.
Karudi.
Na kafika kakuta mzigo umewekwa pale, hajajua mtu anaweza kuandaa hadi panga, kuandaa mauaji kwa sababu huyu alijiandaa. Kwa hiyo
Mm.
Alijipanga.
ndio ambapo mama ulikuwa unatuambia kuhusu wanawake ambao wanapata mafunuo kama haya. Inawezekana kuna mtu anaona hicho kitu anasema, haya ni mambo ya kinabii, ni uongo, na ndio hayo wanasemaga wanabii wa uongo wanakuambia vitu fulani.
Mm. Mm.
Lakini je, inakuwaje kwa mwanamke kama huyu ambaye anapata mafunuo, Mungu anamuonyesha kitu kama hiki, lakini anaendelea?
Yaani mi huwa nasema ukiona moto unaingilia huu mlango, hebu ruka kwenye ile dirisha.
Mm. Mm.
Mungu huwa anatupa ishara tukiwa tumemwamini Mungu, na walikuwa wameokoka, na juu yeye alikuwa ni righteous, yeye hakuwa na ubaya wote kama Biblia inavyotuambia.
Sana. Yes. Eh. Eh.
Mungu siku zote anamprotect mwenye haki.
Haki.
Mm.
Na hata leo asubuhi nimeamka nikisema, unajua saa zingine watu huwa wananiuliza siri yangu ni nini, yani niko confident hivi, lakini nikawa nasikia sauti inaniambia siku zote when you walk righteously you're Because hauna cha kuogopa.
Mm. Mm.
Wewe unajua unaishi maisha kulingana na vile Mungu anataka uishi.
Mungu anataka.
Mengine yakikuingilia unakuwa na utayari wa kutubu, lakini si unajikuta uko kwenye dhambi za aina fulani. Sasa mke wake yeye alijua kabisa mi si cheat mume wangu na hamna kibaya ninachokifanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mimi najua kabisa sitokufa na hili. Kwa hiyo Mungu siku zote anawatetea wanyonge. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuonesha signals, na kuna wanawake wengi sana mpo kwenye ndoa, Mungu anakuzungumzia kukuoneshea, yani kama yeye alivyoonyeshwa maono, lakini unakuwa una ignore.
Yeah. Mm.
Mwisho unakuja kupata matatizo makubwa, unamlaumu Mungu. Mungu alishakuzungumzia, haujasikia.
Mm.
Hebu tuwe watu wa kusikia sauti ya mtu wa ndani.
Mm.
Wewe sikiza mtu wa ndani anasema nini. Huyo ni mtu ana uaminifu ndani yako, fanya anachokuambia.
Wow.
Sasa kama tunaenda kumaliza hii nini, as we about to finish this last, not last, but our first session, our first episode concerning her testimony, just learn one thing, that indeed God speaks, and he speaks through us, through visions, through dreams.
Yeah. Yeah.
Be careful. If you see a man who keeps on beating you and being angered like that, as I said, at some point there will be one of you who will be dead.
Yeah.
But before you can make a decision to quit your marriage, please make sure you involve all the bodies concerned.
Yeah.
Involve the church, involve the society, involve your family.
Yeah. Yeah.
These three bodies, they need to come together into a round table to try and bring reconciliation and solution.
Yeah.
Because maybe this is a person who needed to go for deliverance, and also maybe to go to a psychiatrist,
Yeah.
to what do you call it? A psychiatrist,
Counseling.
Dokta wa magonjwa ya akili.
magonjwa ya akili.
Yeah.
Angeweza kwenda hospitali ya magonjwa za kiakili na akaweza kufanyiwa kuangaliwa tatizo kubwa ni nini. Juu unaweza ukakuta wanaume wengine ni mazingira ambayo yeye alikuwa yani where you grew up from, how you grew up, then it brings all this problem.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
But what we say, through God, nothing is impossible.
Amen.
But first, before you can continue staying there, you need to involve God so that this person can be delivered 100%.
Mm-hmm. Yes.
But I am saying no to abuse on women.
Mm. Yes.
I'm saying no to abuse on women.
Yes. Mm. Yeah.
Look at this beautiful woman. At a young age, she lost her husband because the husband knew he had killed her, but thank God she survived, but the husband died.
Mm. Yeah.
Now, as you see her, she's forgiven and uliniambia umeshaolewa tayari tena,
Nimeingia kwenye mahusiano.
umeingia kwenye mahusiano na ilikupa muda mrefu sana kusamehe. Ulikaa kama muda mgani?
Yaani nilikuwa siwezi kusamehe mtu. Nilikuja kusamehe mtu alipomtembelea mtumishi Joyce. Yaani kwanza nilikuwa na
Yaani kama kwa mfano ulikaa kwa muda mgani mpaka
Kabla hujakutana na huyu mume wa sasa
miaka
mtu kabla ya kusamehe?
hivi.
miwili.
Yeah.
Miaka miwili.
Kwa sababu mtoto wangu huyo wa pili alikuwa ananiambia, mama, upate baba mwingine. Yaani kila tukilala ananiambia hivyo.
Oh, wow.
Wow, wewe Bwana ibariki.
Kwa hiyo na mimi nikasema atakapotokea muda wowote nitafanya hivyo.
Okay. Sasa when we come back with our second episode on haya manyanyaso ya wanaume ya wanawake kwenye ndoa and abuse, pia tutaangalia namna ya kusamehe.
Mm-hmm.
Juu asiposamehe hatoweza kuendelea na maisha.
Yeah.
Na wewe uliyeumizwa na ukapitia mambo magumu, lazima ufike sehemu you forgive, you let go and you move forward.
Mm-hmm. And yeah.
So please watch out on our second episode whereby we're going to be speaking about forgiving and letting go.
Yeah.
Because you can't say you're forgiven and you're still there.
Yes.
But as we close this one, we say no to abuse on women.
Tunakataa unyanyasaji.
Hamna mwanamke ana kibali cha kuwa anapigwa, cha kuwa ananyanyaswa.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo mwanamke usikae kwenye ndoa tu mpaka kuwe na maafa eti juu tu familia inakuambia ukae.
Mm. Mm.
Lazima kuwe na suluhisho. Kama hamna suluhisho sijui vipi, lakini ninachokijua kwa Mungu kuna suluhisho. Kwa hiyo
Yes.
Amen.
tuhakikishe tumepata suluhisho, tusikae tu.
Tuking'ang'anizia, lazima kuwe na suluhisho.
Kwenye ndoa ya manyanyaso. Asante sana mama, for sure hii imekuwa ni jambo moja ambalo mtu anajifunza kule. Tafadhali wazazi ambao mnasema kwamba rudi kwa sababu umekula mahali, hujauza. Kwa hiyo tunapoendelea kwenye hichi kipindi, tafadhali kumbuka hujauza mtoto wako, uhai wake ni muhimu sana kuliko ile mahali uliyopokea. Usikose kipindi kijacho, subscribe, like, share na wengine. Tutakuwa pamoja na dada Angel katika kipindi kijacho. Shalom.
Na mnaweza mkatuuliza maswali kama mtakuwa na maswali mngependa wajibu wakati tukirudi kwenye ile program nyingine, muandike ili wakati tunarudi aweze kuwajibu. Kwa hiyo tunawapenda sana, Mungu awabariki, aendelee kuwahudumia. Shalom.